You see, mi nakumbuka hata wakati rais alikuja huko, nikamwambia hii SHA hii just a scam, haifanyi kazi.
Ulimwambia hivyo?
Nilimwambia live.
Akakwambia wewe.
But now, mi naambianga wabunge, mnaambia watu kuregister. If I know that this is something ina work, mi naweza travel all the way from mpaka hata kama ni ofisi ni moja, I will not need anyone to tell me go and register. Kwani tuna register pyramid scheme ama tuna register nini? Unaelewa?
Pyramid.
Yeah, because you see, like when I told these people about this thing, nikawambia saa hii unaona like private hospitals they have dissociated themselves from mambo ya SHA.
SHA.
Kama wewe uko na scheme ya SHA, you are not involved, whether they don't want to treat you. Wanasema wanataka 30 billion hapa. Na unaangalia ile system, ukiangalia pesa ambayo ilitumika kubuy the app, ile software, 1.4 billion.
Software.
And even the system itself is not working. You can imagine. You see, and then there were few cartels in this mambo ya SHA. Huyu ukienda kwa hospitali za Bliss, huyu Jayesh, Bliss Nairobi Hospital. Hao ndio wana benefit kwa hii. But the other things, and that's why niliambia president that you need to have what you call the stakeholders. Who are the stakeholders in this matter? They are the private hospitals because there are so many compared to aya, wanakuambia tuenda utibiwe level 4 na hizo madaktari, hizo hospitali zenyewe hazina madawa.
Public hospital.
Enda pale watu ambao wanatibiwa for cancer, ukienda pale KU referral, there are no drugs. Watoto ukienda pale you sympathize with them, wanakuambia enda buy drugs, waende ndio wakuja wakutibu. So and the kitu inaitwa healthcare, you cannot interfere with the system ya healthcare.
Hot 96.
Na 2027 unaona Ruto atawahi?
Sasa mtu wetu wa kisirani ndio huyo amekuja anaanza kupatia wabunge wake, anasema ati tena anataka kurudi hapa, ati anataka kuanza kukampeni sijui Busia. Atakuwa sasa anaenda kukampenia watu kuambia nini watu? What is he going? Because he has sold this country.
Zakayo.
Me, and you know, Baba was having a very good platform. Number one, comeback yake ingekuwa kukam venye koti ilisema akuja achukue the majority leadership venye ilimwambia, wamempatia, amemwambia ambie Ruto, wewe you are my brother. Niliheshimu koti ilikupatia wewe president. Koti imeniambia mimi ndio majority katika Alafu then now he starts to fight to bring some reforms in this country where they see that Kenyans, they see that there's a problem.
bunge.
He be in charge of the bunge. But now ameenda huko, ameshapatiwa, amesahau ile koti ilisema ambie brother wake ati sasa saa hii wanalalamika ati Uhuru ndiye alifanya anguke ku na hao ndio wenye walifanya deliberate action kumfanya yeye anguke kura, bado he still believes in them. That's why people like us now we have said that bye bye, we are not going, we are not voting.
Na
Na akisimama kura, hata mimi pia atasimama kura ya Western, yeye ni mnyime kura za Western, abaki na za Nyanza, na mimi nibaki na za Western. Na mimi nikisimama kura ya Western nabeba za Waluhya wote. Hey, sasa kila mtu acheze namba ya
Namba yake.
Yake.
Hot 96.